Unapokuwa unapata choo kigumu, maana yake ule wakati wa kwenda haja kubwa na kutoa choo ambacho ni kigumu, kuna mikwaruzo fulani ambayo huwa inakupata kama jinsi unavyoona kwenye hii video hapo chini. Maana yake ile mikwaruzo huwa inaenda kutengeneza kinyama pale kwenye ile mikwaruzo. Mwisho wa siku unapozidi kutoa choo kigumu, maana yake kinyama kile huwa kina tabia ya kujirefusha na kutoka nje. Maana yake kinapotoka nje, lakini watu wengi huwa wanakimbilia kwenye kufanyia upasuaji bila kujua chanzo cha tatizo ni kitu gani. Basi kabla haujaenda kufanya upasuaji, inatakiwa ufahamu mambo haya. Unapoenda kufanya upasuaji, kile kinyama huwa kina tabia ya kujirudia tena, na mwisho wa siku kinapojirudia huwa kinakuja mara mbili ya pale kilipokuwa. Maana yake ili uweze kuponya changamoto hiyo, unatakiwa kutafuta virutubisho ambavyo ni muhimu kwa kwenda kudili na chanzo cha tatizo ili ukwenda kutatua changamoto yako hiyo.